Yes sir, wananiita RJ kama kawa kama kawaida kabisa. Kuna wale waliokuwa wananiuliza kwamba je, inawezekanaje kuingia TikTok uka search wimbo fulani au movie fulani au kitu chochote pasipo kuandika jina la hicho kitu. Hizo unaweza kuwa unalijua jina lakini huna uhakika, au unalijua jina afu hujui kuliandika vizuri. Kwa sababu hizi social media kama YouTube, kama mnavyoona hapa, nipo YouTube hapa, kuna hapa pa kuandika, umeshaona? Mfano sasa hapa katika kuandika, mfano umeandika vibaya, maana ukiandika vibaya hicho kitu unachokihitaji hakitoweza kuja. Hapa kama unaona ni majina ambayo ni orodha za vitu ambavyo nimesha search. Lakini mfano ukiandika hata Diamond vibaya hapa haiwezi kaja vizuri. Mtanisamee simu yangu leo sijui na shida gani, kuna namna inazingua. Lakini hapa kama mnavyoona ukiandika mfano Diamond, tuache ili kwa jina hili jina kwa sababu limeshajulikana sana, ila Ibra. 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 Kwa hiyo ukiandika Ibra yanakuja majina mengi ambayo kiasi cha kwamba wewe kama ulijua hilo jina vizuri huwezi kupata wimbo wa hilo kitu unachokihitaji. Lakini ukiachilia mbali hivyo, sasa huku YouTube bwana, kuna kitu chepesi ambacho kinakupa wepesi, yani kiasi cha kwamba una search vitu vyako hutohangaika sana. Unaingia YouTube hivi kama mnavyoona hapa nimeshafungua, au nitoke pa mazima ili msije mkasema sijui RJ 1 2 3. Hapana, tunaingia sasa YouTube. YouTube kama mnavyoona hapa imeshafunguka. Ukishafika hapa YouTube unaenda hapa kama mnavyoona kabisa imeshafunguka vizuri kabisa, yani the way ipo very nice. Okay, tukishakuja huku YouTube bwana, unaenda hapa kwenye kuandika. Ukishafika hapa kwenye kuandika, sasa utataja jina la huyo mtu ambaye unahitaji wimbo wake. Unataja hilo jina afu unaweka na hilo jina la huo wimbo. Mfano mimi naweza nikataja, nakuja hapa kwenye kurekodi sasa. Nikifika hapa kwenye kurekodi nitataja jina la msanii yoyote. Mfano nitaje jina la Mbosso Power, hii nyimbo mpya ambayo imetoka ndio inayofahamika, au nitaje hata Divoice Umbwa ya. Ila ngoja haya hapa Hapa sasa nimesearch Divoice Power, manake haujaja wimbo, manake nimetaja hivi.
The voice, the power.
Ila ukitaja kabisa jina la huyo msanii vizuri afu na ukaweka na jina lake, ngoja twende ili amini. Mbosso Power.
Didn't hear that. Tap microphone to try again.
Hapa imeniwahi. Hapa imeniwahi. Umeshaona? Ehe, unajiapproach moja kwa moja. Au unaweza tukasema nani? Umeshaona? Yaani mambo ni mepesa, uhangaike. Hapo imeshakuja Divoice dear ex umbwa na ndugu zako. Vitu ni vyepesi tu. Unahangaika nini ndugu yangu? Sasa tunawashukuru kwenye mitandao ni social media huko ameshatuletea vitu vyepesi kabisa.
Mr. LG.
Mwambie nishatoka na mambo na mto nimevuka, tena niko salama, sijadhurika wala nishafutana namba na wala sijamkumbuka. Unaona vitu vinakuja vingi.
Ex gani ulio
Sidua gani ulioso baby ni chumu hadharani.
Something
With the boy from what? From Nigeria huko.
Unajua mapenzi ni nini baby? Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha. Pole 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 moyo wangu.
Pole pole moyo wangu. Kwa mambo yako hivyo sasa.
Kama sina.
Mambo ni mepesi YouTube. Sijajua wewe bado unahangaika kuhusu nini tena. Mfano kuna nyimbo ya ina trend sana, hiyo nyimbo nahitaji video. Da! Lakini sipati. Msanii huyu bwana anaitwa Roina. Roinaizi. Ngoja tukaisearch sasa. Sasa hapa tukiangalia huu wimbo haujaja.
Renaissance.
Nahisi nimetaja vibaya. Ngoja ni Roinize TZ na kumisi. Nisamee. Kipindi nakosa pepi nisamee. Huyu hapa sasa ameshakuja.
Louise TV Nisamehe.
Nisamee Roinize TZ. Hii hapa. Hii nyimbo naikubali sana.
Nakaliwa boy.
Darky.
Nitakuimbia wimbo wa salamu, ni utume kwako wewe. Duara na mzingo kote sina kisa penzi
Alright.